Wapange huko kwao kabisa. So mimi niulize nyinyi watu wetu, right? Eh? Kiongozi wenu ni nani? Iko mwingine? Iko mwingine? Na hii chama ya kina Kavaloko inatoa wajumbe kutoka wapi? Mimi nauliza huko Machakos Town, hii Kasongo anapata wabunge kutoka wapi? Na huyu ndio kiongozi wenu. Huyu kiongozi ataenda wapi bila askari? Na mimi nataka nikiwa hapa Kathiani, si hapa ndio kwa General Mulinge yule alisaidia Jomo Kenyatta. Nyinyi ni wangwana na nyinyi mnajua mambo ya askari kwa sababu ya Mulinge. Kama kuna constituency imepatia Stephen Kalonzo Musyoka askari, huyu mheshimiwa Mbui ni watu ya Kathiani. This is a very dependable general. Huyu akiweko Kalonzo analala mpaka anaota akijua hapo sawa. Mtashikilia Mbui? Mimi naomba watu ya Kathiani mshikilie huyu mtoto. Kama mnataka kusaidia Kalonzo na mjisaidie, mtamshikilia. This is a good foot soldier ya Kalonzo, si ndio? Mimi naomba nyinyi tutembee pamoja. Sisi tumeketi na Kalonzo na Wamalwa, natembea Matiang'i na kila mtu, na tutasikizana tutoe mtu mmoja. Lakini nyinyi, huyu Kalonzo wenu kama anatukanwa hapa Ukambani na akina Kawaya na wengine na mumenyamaza, heshima atatoa wapi kwingine? Si lazima mfalme aheshimike nyumbani? Kama watoto wanazunguka huko wamepewa pesa na Kasongo wanamtukana, na nyinyi mnakosa kumlinda. Lakini hapa Mumbuni North mlifanya ungwana. At least mlionesha mnaheshimu kiongozi wenu. Mimi niulize tu, hii safari ni mrefu na tutatoboa. Huyu Kasongo mimi ndio dawa yake. Na tunajuana na yeye vizuri. Waswahili wanajuana na nini? Mimi ndio nilimsaidia akakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Nilienda pale mlima nikasanya 3.8 million votes, nikampatia kiti ya rais. Kufika pale akakuwa mjeuri, akanisaliti, akasaliti jamii ya mlima, akatugeuka, akatupiga, akaanza kutuita wakabila. Siku tulikuwa tunamsaidia alikuwa anasema sisi ni wangwana. Saa ile tumeamua tumemalizana na yeye, anasema sisi ni wakabila. Sisi tukichagua William Ruto alikuwa Mkikuyu, alikuwa Mmeru, alikuwa Mwembu. Sasa anaona sisi kama ni mali yake kwa sababu tulimpatia kura. Hiyo kura hiyo hiyo tulimpatia, tukiamua tupatie huyu Kalonzo atadu. Unajua sasa mimi nilimwambia wewe William Ruto, mimi nilikusaidia na watu ya mlima ukakuwa rais. Nilisanya watu ya mlima nikakupatia. Mimi nitawasanya wote vile niliwasanya kukusaidia kukupeleka nyumbani. Na yeye anajua mimi nikiahidi kitu mimi nafanya. Kwa sababu nilimwambia wewe utakuwa rais, tutakusaidia, na akakuwa. Nimemwambia tutaunganisha watu na Wakenya wengine, utakuwa one term, utaenda nyumbani one way. Na ndio sasa hataki nifanye mikutano. Anatuma goons kunipiga, polisi kila pale, kwa sababu anajua mimi nikiongea na watu huko nyumbani wanasikiza maneno yangu kama dawa, kwa sababu mimi ni mtu ya ukweli. Sasa ananizuia niongee na hawa, lakini mimi nimejipanga siku hizi. Akinizuia mimi navaa vizuri, nang'ang'ana, naingia. Jana alikuwa ananikataza kufika hapo, nikaongea na watu 20,000. Ndani ya hiyo watu kulikuwa watu kama 300 walikuwa wake. Walipoona vile ametupiga na tear gas wakapiduka wakakuja pande yake. Sasa yeye vile ajui ile Wakikuyu wako pale ni watu ya Mau Mau. Hawataki fujo.
Na hawataki kutishwa. Walipiga mzungu mweupe akarudi kwao. Sasa kati ya mzungu mweupe na William Ruto, nani hapo na nguvu? Sasa mimi nimesema.